Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba nianze kutoa salamu zangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika mafunzo haya ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa viongozi na watendaji wa mkoa wetu wa Singida tukiwa na afya njema. Baada ya shukrani hizo kwa muumba wetu, naomba kwa namna pekee nishukuru management ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, hasa kwako mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa kwa kuandaa mafunzo haya ambayo yamepewa heshima ya kufunguliwa na waziri wetu wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi. Aidha, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaishukuru sekretarieti ya mkoa na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Iramba kwa kuratibu vyema maandalizi na mafunzo haya kwa kuhusiana na waratibu wetu wa sensa wakiongozwa na mratibu wetu wa sensa wa mkoa ndugu Igoya Kipuyo. Kama tunavyoona, mahudhurio yetu yamekuwa makubwa na naamini waalikwa wote wameitikia shughuli hii. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi na watendaji, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya usambazaji wa matumizi ya matokeo ya sensa. Nieleze kuwa kwa upande wa utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msaada wa wataalamu wetu tuliweza kuitekeleza na kulingana na maelekezo ya serikali hadi zoezi la kuhesabu watu lilipokamilika. Kama matokeo yanavyoonyesha, mkoa wetu tuko watu 2,858,000 kutoka watu 1,370,637 mwaka 2012. Kati ya idadi hiyo wanaume wapo 995,705 na wanawake ni 1,012,355. Aidha, idadi hiyo inaonyesha kiwango cha kasi ya ukuaji wa idadi ya watu mkoani kwetu katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, yaani kutoka 2012 hadi 2022 ni wastani wa asilimia 3.8, kikiwa zaidi ya wastani wa taifa ambao ni asilimia 3.2. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu maelekezo ya serikali juu ya matumizi ya matokeo ya sensa, mkoa wetu umejipanga kuhakikisha mipango yetu na programu zote za maendeleo zinapangwa kwa kuzingatia matokeo ya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo, sensa ya anwani ya makazi ya mwaka 2022. Nieleze kuwa katika mipango ya programu zetu za mwaka 2023/24 zimezingatia matokeo ya sensa na takwimu nyingine zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Mbali ya kutekeleza maelekezo ya serikali, mkoa umeweka msisitizo wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa lengo kuhakikisha kuwa mipango na programu hizo zinajibu changamoto mbalimbali ambazo wananchi wetu wanapambana nazo katika maisha yao ya kila siku. Aidha, ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki kwa wakati na zenye ubora unaozingatia mahitaji halisi ya wananchi kulingana na idadi yao, jinsia zao, kuzingatia mahitaji maalum ya makundi mbalimbali katika jamii na hali ya mazingira wanayoishi. Hivyo, mafunzo haya kwetu ni muhimu sana kwa sababu yanatujengea uwezo wa kuyatafsiri na kuyatumia matokeo ya sensa ipasavyo na hatimaye kukuza uchumi wa mkoa, kuongeza na kuimarisha upatikanaji wa huduma za jamii kwa wananchi na kuchagiza mapambano dhidi ya harakati za kupambana na maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Ndugu mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi na watendaji, wito wangu kwenu washiriki wote tuzingatie uzito wa mafunzo haya. Kama mnavyoona ujumbe mzito uliopo hapa kuendesha mafunzo haya, basi nasi kwa uzito huo huo ulioonyeshwa na serikali tutachukulia mafunzo haya kwa umakini mkubwa. Kama nilivyosema kuwa mafunzo haya tunajengea uwezo wa kutumia matokeo ya sensa ambao tukielewa vyema kwa watendaji wetu tutatusaidia kutekeleza majukumu yetu kwa makini na ubora zaidi, na kwa viongozi tutaweza kuongoza kwa manufaa kuwahudumia wananchi kwa ufanisi zaidi. Vile vile, tutakapozingatia vyema mafunzo haya, tutaweza kuhakikisha utekelezaji wa majukumu yetu, ikiwemo namna bora kushiriki katika mijadala ya kitaaluma hususan inayohusu sera na upangaji wa mipango ya maendeleo, kwa mfano upangaji wa miji katika halmashauri zetu, ujenzi wa shule, huduma za afya, maji, huduma za umma katika halmashauri zetu kama masoko, vituo vya mabasi, vyoo vya umma, maeneo au bustani za kupumzika wananchi, hifadhi za misitu katika halmashauri zetu, ikiwa Ni sehemu ya utunzaji wa mazingira na kuifanya miji yetu kuwa ya kisasa zaidi na kuendelea kuwavutia wageni na wawekezaji mkoani Singida.